Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Ulaya, Marekani, Middle East, tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufanya sisi kuwa ni viumbe, kutupa afya njema, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna ya Bwana Mtume mpaka siku ya Kiyama. Leo ni siku nyingine tena tukiwa na vyombo vitatu: Global, Da Mpya TV na Sheikh Mwaipopo Television. Lengo kubwa la kuwaita waandishi hawa au vyombo hivi, kwanza ni kutoa taarifa kubwa kubwa ya mkutano wa Kiislamu. Mkutano huu ambao ni muhadhara wa Kiislamu utafanyika Dar es Salaam hapa hapa jijini, eneo la Mbagala Zakhem, kwenye open space pale kwenye uwanja wa mpira. Tutakuwa na muhadhara mkubwa sana au debate kubwa sana. Muhadhara huu utaanza siku ya Jumapili kwa muda wa siku 7. Jumapili tarehe 17 mwezi huu wa 10 mwaka 2021, na tutaanza saa 8 mpaka saa 12 jioni. Na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, tutaanza Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili, yaani kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 10. Muhadhara huu utajumuisha wahubiri mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Utajumuisha Wakristo. Maswali na majibu yatapewa nafasi ya pekee ya kuuliza. Mada nyingi zitakuwa zikigusa imani, sio siasa. Na mada kubwa ya kwanza itakuwa ikizungumzia Muhammad, je, ni mtume wa ulimwengu au si mtume wa ulimwengu? Mada ya pili itazungumzia kuhusu Uislamu ni dini ya aina gani, ya Waarabu au ni dini ya kila mmoja? Mada nyingine itazungumzia Uislamu umekuja kuamrisha nini duniani. Kwa kutakuwa na mada mbalimbali na kutakuwa na wasiokuwa Waislamu wakiuliza maswali na hata Waislamu wenyewe watapewa nafasi ya kuuliza maswali. Ni mkutano wa amani utakaochukua watu wengi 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 ambao haijawahi kutokea kwa Dar es Salaam kupata uwanja kama huu na mkutano wa namna hii kufanyika Mbagala kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni. Ndugu yangu unayenitazama, Muislamu na usiokuwa Muislamu, naomba leo nitumie kusoma aya 4 za Qur'an, lakini kabla sijazisoma hizi aya au niendelee kwanza, baada ya aya nitazungumza kidogo na Watanzania wote. Uislamu si dini inayoendeshwa kwa akili za mwanadamu. Kuna baadhi ya watu nimekuwa nikipata comment kwenye channel yangu, na kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba sisi tutakuwa watu wa pekee yetu, watu wa kulaumu, watu wa migogoro, wa kutengeneza migogoro. Mimi binafsi nimefanya research, huo unakuwa si Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, dini ya umoja, dini ya kuheshimiana, dini ya kuvumiliana. Na sifa kubwa ya Uislamu, jambo kubwa katika Uislamu ni kusamehe. Asiyekuwa na tabia ya kusamehe si Muislamu. Sifa kubwa ya Uislamu ni kusamehe. Unapojifunza kusamehe, basi wallahi billahi, wewe tayari utakuwa ni sehemu ya muumini. Na haya si mawazo yangu, Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani sura ya 3. Naomba isome hii aya, Sheikh Mbogo. Naomba nisome hii aya sura ya 3, sura Al-Imran sura ya 3 aya ya 133 mpaka 136. Naomba watu waanze kusikia maneno ya Mungu, kwa sababu kuna watu wanafikiri Uislamu kazi yake kuwa ni dini ya migogoro, hawana tabia ya kusamehe. Tujifunze kuwa na mila ya kusamehe. Tukiwa na nafasi ya kusamehe, basi sisi tutakuwa ni Waislamu. Lakini kama hatuna tabia ya kusamehe, hata huyo Mungu tunayemuomba ili atusamehe, sidhani kama atakuwa na msaada na sisi. Nisomee Sheikh Mbogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na yaendeeni upesi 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 maghfira ya Mola.
Mwenyezi Mungu anasema, na iendeeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu. Yaani mwanadamu anapofanya makosa, Mungu anamtaka afanye haraka sana Kufanya toba na msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Maghfira ya Mola wenu na pepo yake ambayo upana wake tu ni sawa na mbingu na ardhi,
Mungu anasema mkishafanya maghfira, anawatambulisha waja wema. Mwenyezi Mungu anasema upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu akuelezea urefu wa pepo, urefu ni yeye Mungu ndo anajua. Lakini Allah amesema upana wa mbingu wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Subhanallah. Endelea.
pepo iliyowekewa wamchao Mungu,
Mungu anasema hiyo pepo wamewekewa wanaomcha tu Mwenyezi Mungu. Sasa usije ukadanganya akili yako eti kwa kuwa wewe unasali tu ukajiita wewe ni mcha Mungu. Mungu anasema, utawasikiliza chini ya hii aya. Anasema hiyo pepo ambao upana wake ni mbingu na ardhi wamewekewa wacha Mungu peke yake. Wewe kama sio mcha Mungu shekhe, hii pepo haikuhusu. Ndugu zangu, sikilizeni maneno ya Mungu, yatazameni kwa yakini na utulivu, mtapata ukweli wa Uislamu. Endelea shekhe.
ambao hutoa katika hali ya wasaa
Mungu anasema hao wacha Mungu sifa yao ya kwanza wanatoa alichowapa Mungu wakati wana wasaa, yani wakati wana neema, wakati wako katika kheri, wakati wako katika mambo mazuri. Mwenyezi Mungu anasema sifa ya kwanza ya wacha Mungu, wao wanatoa.
na katika hali ya dhiki,
Ujiulize wewe Muislamu, umetoa vipi ukiwa na neema? Ukiambiwa kutoa Muislamu, unaona ni sehemu ya uadui kwako, na baadhi ya Waislamu wanahama mpaka misikiti. Endelea.
na katika hali ya dhiki,
Na katika hali ya dhiki, mtu akiwa na dhiki sana, huyo mcha Mungu, basi yeye na yeye vile vile anatoa, hata wakati wa dhiki yeye anatoa. Endelea.
na wazuiao ghadhabu na wanaosamehe watu
Sifa ya pili au ya tatu ya mcha Mungu, hawana ghadhabu. Ukiwagusa wao kalu salama, sisi ni watu wa amani. Hawana ghadhabu, hawana chuki, yani wao ni wapole kabisa, wachuki ovyo ovyo. Sifa ya nne, wanaziwia nini shekhe?
ghadhabu zao,
Wanaziwia ghadhabu zao. Sio watu wa kukurupuka kurupuka kudauti, la. Ehe.
na wanasamehe watu
Hapa ndio pagumu Waislamu. Sifa yao ya nne, wao wanasamehe, wanakuwa wasamehevu. Ukiwafanyia jambo labda tumesamehe bwana, tunamwachia Mungu. Hii ndio sifa ya wacha Mungu. Mungu atutie katika nafasi hiyo, na inshallah na mimi nasema leo katika vyombo vya habari, niliyemkwaza, niliyemkosea anisamehe, na mimi nimesamehe, kwa sababu ndio Mungu anataka tuishi hivyo. Yeyote niliyemkwaza duniani basi anisamehe, na mimi niliyemkwaza naomba anisamehe, na yeye aliyenikwaza mimi ninasamehe. Nataka nikutane na Mungu wangu kwa njia ya amani na salama. Sijui nitaondoka lini, sijui nitakufa lini, sijui maisha yangu yako wapi, sijui nitazikwa wapi, lakini swala la kusamehe kwa mwanadamu anayetaka kuwa mcha Mungu ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Ni Mungu anatutaka tujifunze kusamehe, tujifunze kusamehe. Huu ndio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, nimeanza na maandiko haya kwa kusudio zima. Kuna baadhi ya watu wana roho za chuki, wameshajenga chuki katika nafsi zao, hawataki kusamehe, hawana tabia ya kudharau, hawana tabia ya nini. Ukiwaambia kwamba tuna mkutano sehemu fulani, anaanza kukuuliza mnakana kina nani? Mnakana kina nani? Ah, la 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 la. Ah, nyie ndio mmefilisika. Ah, mnakana wale watu wabaya. Kazi ya mitume ni kukana watu wabaya. Kazi ya mitume ilikuwa ni kwenda kwa watu wabaya. Hata Yesu anasema, Sheikh Mbogo, sikutumwa daktari.
ila kuponya.
Yesu anasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali waliojiwezi, yani wagonjwa, ndio wanahitaji daktari.
Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawajiwezi.
Daktari anayemzungumza hapa Yesu sio daktari wa kuchoma watu sindano. Daktari atakawapa tiba ya nini? Ya nyoyo. Sasa hii nafasi ni kubwa sana kwetu Waislamu. Mada yetu kubwa ni kundi la Khidmati Dawati Islamia litakalokuwa katika uwanja wa Mbagala. Sheikh Mbogo, tusomee Qur'ani sura ya 16 aya 125. Sikilizeni maandiko haya watukufu wa Kiislamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo shekhe.
Mwenyezi Mungu anasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima
Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Maneno hayo anamwambia Muhammad Mwenyezi Mungu, na Muhammad katuachia sisi, mimi na wewe Waislamu. Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Kwanza, jambo la kwanza Mungu amesema kwa hekima. Sasa wewe kama hutaki kukaa na Wakristo, Au Wakristo watakuwa Waislamu lini? Kama umejenga chuki tu ya kuwachukia Wakristo, kuwadhalilisha Wakristo, kuwatukana Wakristo, kuwaona wafai Wakristo, au Wakristo watasilimu vipi sasa? Kama umetanguliza uadui tu na Wakristo, watasilimu vipi? Mungu anasema tukae nao Wakristo, tukae nao watu. Wakristo ni watu, tuwaite watu, lakini jambo la kwanza Mungu anataka tuwe na hekima. Tukikosa hekima hatuwezi kutangaza dini. Kila siku tutabaki migogoro na watu, kufukuzana mabarabarani, kupigana mabomu ya machozi. Na wallahi Waislamu hata katika siasa, mnaona dunia inabadilika. Siasa za miaka ya 20 iliyopita sio siasa hizi zilizopo sasa hivi. Zamani tulikuwa na siasa za kijahilia, kila siku mikutano mabomu ya machozi, kila siku mikutano risasi zinalindima. Sasa hivi watu wamebadilika. Mtu anataka atoke nyumbani, amevaa kanzu na kilemba kapendeza, kavaa suti na tai yake kapendeza, anakwenda ofisini, anarudi nyumbani kupumzika na watoto. Mambo ya kupigana mabomu ya machozi yamepitwa na wakati, mambo ya kusukumana yamepitwa na wakati. Hata wanasiasa wanaanza kuwa wastaarabu. Itakuwa sisi watu wa dini tusiotaka ufalme wa dunia, tunahitaji ufalme wa Mungu. Haya, tukae tunakimbizana na watu ya nini? Tukae tunatukana watu kwa sababu gani? Endelea mwalimu.
Kwa hikima na mawaidha mema,
Mungu anasema tuwaite watu, tukae nao, tufanye, tuwazungumzie mawaidha mazuri kwa hekima na mawaidha mema. Endelea.
na ujadilianao kwa namna iliyo bora,
Tujadiliane na hao watu ambao ni Wakristo kwa namna iliyokuwa bora kabisa, iliyokuwa bora. Mkristo akija mezani, karibu ndugu yangu, habari yako, hata maji mpe, ikiwezekana juisi mpe, ongea naye kwa maneno mazuri kabisa Mkristo. Endelea.
sio kwa kuwatukana wao wala kutukana dini yao.
Angalieni maneno hayo Waislamu wenzangu. Mungu anasema usiwatukane wao Wakristo, we kafiri, we mshenzi, huna adabu. Mungu amekataza, wallahi, usiwatukane Wakristo wala usitukane Mungu wa Wakristo. Mungu amekataza. Ukifanya hivyo, hayo ni ya kwako wewe, sio ya Mungu. Endelea.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Mungu anasema kwa njia hii ukilazimisha, huwezi kumvuta mtu. Utamsilimishaje mtu unamtukana? Unamtukana yeye, unamtukania dini yake, unamtukania baba yake, unamtukania Mungu wake, utamsilimisha vipi? Unafanya mpango wa kumuua, utasilimisha vipi? Atasilimu vipi? Atakaa mbali na wewe. Maliza mwalimu.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea na anayemjua katika njia yake,
Mungu anasema yeye Mungu tu ndiye anayemjua aliyepotea na anayemjua katika njia yake
na ndiye anayemjua walioongoka.
na anamjua Mungu aliyeongoka. Kwa nasaba ya aya hii kwanza, tumelazimika sisi kama Waislamu kufanya muhadhara huu ili kuwaita watu, sio Waislamu. Mungu hapa kusema waite Waislamu, waite watu. Kwa sisi tunawaita watu, tufanye nao mjadala, tuzungumze nao maneno mazuri yenye hekima, yasiyokuwa na chokochoko wala umwagikaji wa damu wala mapambano. Hili la kwanza ndio linatufanya tuwaite watu, tufanye nao mjadala. Kwa Waislamu wote wote, wake kwa waume, tufike siku ya Jumapili saa 8 mchana mpaka saa 12 pale Mbagala Zakhem, uwanja wa wazi wa mpira. Jambo la tatu, ni shukuru serikali yangu. Hapa ndio watu wanisikilize kwa makini. Naishukuru serikali kwa sababu ule uwanja tunaenda kufanyia mkutano sio uwanja wa Waislamu wala Wakristo, ni uwanja wa manispaa, ni uwanja wa serikali. Serikali imetupa kibali, nimekwenda mimi mwenyewe kwa mguu wangu, kwa kwanza kwa afisa mtendaji wa kata, nimeenda kwa afisa mtendaji wa mtaa, tumetoka hapo tumeenda kwa mkuu wa wilaya, tumekwenda kwa OCD, afisa polisi wa wilaya, au wote wametupokea wallahi bila bugudha, bila vurugu yoyote, wakatupa kibali na wakatuambia kafanyeni kazi ya Mungu, wakijua wao kama wafanyakazi wa serikali, watendaji wa serikali, walinzi wa amani wa wilaya, wanajua kwamba anayesema anatangaza dini anakwenda kutangaza amani, haendi kutangaza shari. Kwa hiyo amani ndio sehemu hata ya sera ya serikali yetu inasema watu tuwaombe amani. Amani inaposimama, watu watafanya biashara, watu watafanya mambo yao, watu watafanya kila linaloweza kufikia maishani mwake. Kwa hiyo wametupa kibali. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na tutamfanyia dua kubwa sana katika mkutano wetu. Na nimpongeze kuchukua nafasi hii kwa maneno aliyosema juzi, kama sikosei juzi au jana. Mama amesema yeye ni Mzanzibari, yeye ni Mzanzibari, hana ukabila, haangalii Mzanzibari, haangalii Mbara, haangalii Mnyakyusa wala Mzalamu wala Mungoni, haangalii Mkristo wala Muislamu.
Kwa sababu serikali anayoiendesha haina dini, na Tanzania haikuwekwa katika misingi ya udini. Maneno haya Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi nakushukuru sana, umeonesha ukomevu wa kisiasa na uwezo mkubwa sana wa kuongoza nchi. Kwanza sifa ya udini, ukisikia mtu ana udini, huyo ni mtu mbaya wa kuogopa kama ugonjwa wa ukoma, kwa sababu kazi ya udini, Sheikh Mbogo, ina maana ni kutengeneza dhuluma. Ndio tafsiri ya neno udini, au sio sheikh wangu?
Haina uadilifu. Naam.
Haina uadilifu. Ndio maana tafsiri ya neno udini. Yaani wewe ukimwona mtu yoyote ana element za udini, mkimbie kama ugonjwa wa ukoma. Usifurahie hata kama akiwa Muislamu mwenzako, hata akiwa Mkristo mwenzako, usikubali kukaa na mtu mwenye element za udini. Tafsiri neno udini ina maana mimi Muislamu ndio nina haki ya kupata kila kinachostahili kizuri kuliko asiyekuwa Muislamu. Ndio maana ya udini. Akija Bwana Mbogo Muislamu mwenzangu, akija na John, hata kama John anastahili kupata nafasi hii, Mbogo astahili kwa sababu ni Muislamu kavaa kilemba, basi namwambia Bwana Mbogo kalia kiti hiki, wewe John ondoka. Wakati najua Mbogo hana nafasi, hana uwezo wa kulifanya hili, lakini kwa sababu ni Muislamu mwenzangu namwambia kalia meza hiyo. Hiyo ni dhambi mbaya sana, huwezi kupata maendeleo katika nchi. Dhambi ya udini, hata kama anakuja Mkristo kwa Mkristo mwenzi wake, maadamu tu hana uwezo eti kwa sababu ni Mkristo mwenzake mtawala, basi ataitaka nafasi ile. Mambo ya namna hawezi kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana sana sana, umeonyesha sura nzuri sana sana na ukomavu mkubwa wa kisiasa. Ni mama, haki yako tunakupa mama yetu, umeonyesha ukomavu wa kisiasa. Na natoa ahadi kwa Watanzania wote, Waislamu kwa Wakristo, viongozi wa dini, binafsi mimi Mwaipopo na ndugu yangu Mbogo na wahubiri wengine wanaojitambua, wanaojua maslahi ya nchi na madhara ya udini na ukabila. Mama, tutakuombea dua ndani ya mkutano wetu, na iko siku inshallah nitafanya mpango. Tunakuomba mama ufanye mkakati wowote ukutane na wahubiri wa Kiislamu, ikiwezekana tukualike kwenye makongamano yetu ya Kiislamu, uje utoe neno mbele yetu na tukupe shukrani ili upokee shukrani zetu. Lakini awali ya yote, katika mkutano wetu tutafanya dua kubwa kukuombea Mungu akupe maarifa zaidi, akupe hekima zaidi, akupe busara zaidi, akupe afya zaidi, wewe na makamu wako wa rais, wewe na waziri wako mkuu, wewe na wakuu wako wa mikoa, wewe na wakuu wako wa wilaya, wewe na baraza lako lote la mawaziri. Kwa sababu kama nchi itaingia pabaya, hatupati nafasi ya kukata kama hapa tukaeleza mambo ya dini kama hivi. Lazima tukubali hilo.
Naam. Kweli.
Jambo lingine, tutamwalika, tumeshakubaliana leo tumeipeleka mkuu wetu wa wilaya ya Kinondo, ya wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate, tumempa mwaliko huu na amekiri atakuwepo, na tunamwombea dua mama yetu huyu, na yeye mkuu wa wilaya mheshimiwa ni mteuzi wa rais, lazima tumheshimu bila kuangalia umri wake wala jinsia yake, ni kiongozi katika wilaya yake, mkutano unafanyika wilayani kwake. Tumemwita aje aone siku ya Jumapili ya kufunga, atakuja afunge mkutano huu, aone na asikilize maneno ya Mungu, aone namna gani Waislamu wanaambiwa wanavunja amani, wanatukana dini, wanadhalilisha watu. Aje aone maneno ya Mungu yanavyozungumzwa mbele ya Waislamu na mbele wasiokuwa Waislamu. Huu ni ukweli, ukweli wa dhati. Kwa mgeni wetu rasmi atakuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Lingine, jambo lingine, kuna watu wanafikiri maisha au urais au ufalme anapewa mtu kwa sababu ya dini. Anapewa shekhe mtu kwa sababu ya nini? Ya dini, kitu ambacho si kweli wala sio sahihi. Naomba Waislamu wale Waislamu wakaisome Qur'ani sura 25 aya ya 28. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio umpa ufalme amtakaye, yeye ndio mnyima ufalme amtakaye. Mungu hatoi mamlaka kwa ajili ya dini ya mtu wala jinsia ya mtu wala uchamungu wa mtu. Mungu anampa yoyote anayemtaka, anampa. Mungu kamtaka Mama Samia kampa, kamtaka John Magufuli kampa, akamtaka Lejee kwake kamchukua, alimtaka Mkapa akampa, alimtaka Jakaya akampa, alimtaka nani akampa. Kinachotakiwa mtu anapopata ufalme afanye hekima, afanye uadilifu, awe na nini na busara. Na tunashukuru nchi yetu Haijapata kupata viongozi waluwalu, inapata viongozi wote wenye busara, wenye hekima, wenye maarifa, na haya ndiyo tunayoyataka katika nchi yetu. Sasa niseme kwamba katika muhadhara huo utakuwa na maelekezo mengi ya kidini, hatutakuwa na maelekezo ya kisiasa. Lakini jambo lingine kwa kuhitimisha, kwa kwenda kwa haraka, muda wetu nakimbia. Katika mkutano wetu tutakuwa na vitu vifuatavyo. Tuna mahitaji, tukubali tusikubali, tutake tusitake, tukubali tusikubali. Hakuna dini inaweza ikaenda bila michango, bila sadaka.
Naam.
Na kazi kubwa ya sadaka, ni kuondoa tatizo husika katika dini husika. Hili ndio kazi kubwa ya sadaka, kuondoa tatizo husika katika dini husika. Kwa tunawataka Waislamu wale wadau wetu wenye yakini na mapenzi mema mbele ya Mungu na mbele ya taifa hili na mbele ya dini ya Mungu, wanaojua kwamba maisha yote ni kubahatisha, kufa ni lazima. Lazima tuweke akaunti bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuweke akaunti nzuri kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watatujalia mambo haya yafuatayo. Tunahitaji kwanza tunubali 20 pale uwanjani, zizungushwe uwanja wote. Ni kongamano kubwa sana la kihistoria alijawahi kutokea. Tunubali 20 tunazitaka. Tunubali 20, kwa kila tunubali moja ni shilingi 30,000 moja kulikodi kwa siku moja. Kwa hiyo tunubali 10 ni shilingi 300,000. Tunubali 20 ni shilingi 600,000. Nataka niuanishe mambo yote. Uislamu ni dini ya uwazi na ukweli. Tunubali 20 ni shilingi 600,000 kwa siku moja. Ni shilingi 600,000 kwa siku moja, tunubali 20. Kwa sababu tunaweka haya wazi, kuna watu wanafikiri kuwa kwako umaskini ndio kukufanya usitangaze dini. Dini tunatangaza. Na wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, jambo hili kama ni la haki linakwenda kujenga imani za watu na nyoyo za watu, sio kutukana dini za watu, kudhalilisha watu, kuvunja heshima za watu, kumtangaza Mungu, watu wamjue Mungu. Na hapa kwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, wako waja Mwenyezi Mungu atawagusa, watasaidia hili jambo na litakwenda, kwa sababu mkuu wa wilaya ametupokea vizuri hapa kwa na uzito, OCD katupokea vizuri hapa kwa na uzito, afisa mtendaji wa kata katupokea vizuri hapa kwa na uzito. Na ninawaahidi hawa wote waliosimamia jambo hili, mkuu wa wilaya, OCD wa polisi, afisa mtendaji wa kata, haipiti miaka miwili mnapanda vyeo. Wallahi na hapa Mungu hawezi kuwasahau watu wanaotenda mema na uadilifu. Narudia tena, mkuu wa wilaya ya Temeke, OCD wa polisi wa kituo cha Matunubali, mtu wa tatu afisa mtendaji wa kata, na kuapieni kwa dini ya Mungu, haupiti mwaka mtakuwa mmepanda vyeo, mmekuwa ofisa wakubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Maturubali. Naam. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Aliyekufikisheni hapo atakondoni hapo, atakusogezeni mbele ili muendelee kufanya uadilifu kama mnaofanya hivi sasa. Tunahitaji tunubali kwa siku 6, kwa siku kuu, kwa siku 7 ni shilingi karibuni 400,000, 4,200,000, 4,200,000. Tunataka tupate viti vya kukaa, watu watakuwa ni wengi sana, viti 5,000. Tunahitajika tupate jukwaa, stage kubwa nzuri ya kisasa ambayo inakodishwa kwa siku moja ni shilingi 100,000, kwa siku 7 ni shilingi 700,000. Tunahitaji vyote hivyo. Tunahitaji matangazo ya gari kwa siku 4, izunguke gari na ambayo inaanza kesho. Tunahitaji vipeperushi vitakavyosambazwa. Jumla ya pesa yote, vifaa vyote vikipatikana ni shilingi milioni kwa vitu vyote vitakavyopatikana. Tunahitaji matangazo ya gari kwa siku 4. Unaona maana? Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanahitajika. Jumla ni shilingi 8,500,000. Shilingi 8,500,000 kukamilisha mkutano mkubwa huu wa kihistoria. Kwa wale waja wema wanaohitaji, namba zetu zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Unaweza ukatupigia kwa simu yetu ya mkononi ambayo tuzimi WhatsApp yetu nani, WhatsApp yetu iko wazi, hatufungi data 24 hours ulioko nje ya nchi, ndani ya nchi. Kama unaweza kuchangia tunubali, unaweza ukachangia stage peke yako, unaweza ukachangia matangazo, unaweza ukachangia chochote, viti, chochote utakachokitoa Mwenyezi Mungu anakijua, na kesho kwa Mungu utakikuta, usiwe na wasiwasi. Nambari yetu ya watu wa Vodacom Ni 0756 36 19 06. Nairudia tena namba ya Vodacom 0756 36 19 06. Hiyo ni namba ya kwanza ya Vodacom, unaweza ukatupigia muda wowote utalipata, piga tu Sheikh Mwaipopo au Mr. Mbogo, utakuwa umetupata. Namba hiyo ya Tigo, hiyo ni Voda, unaweza ukatuma Voda M-Pesa duniani popote ulipo, unaweza ukachangia mchango huu. Namba ya pili ni 0652 42 57 00. Hiyo ni Tigo. Unaweza ukaandika Tigo Pesa. Tigo Pesa. Ya kwanza ni M-Pesa, ya pili ni Tigo Pesa. Hizo zote hatuzimi data, ziko wazi muda wowote. Naweza nikairudia tena 0652 42 57 00. Nirejee kusema kwamba dini Waislamu ndio kitu kinachoweza kumfanya mwanadamu akawa muungwana. Dini ndio inaweza kumbadilisha mtu, hata wale majambazi, wazinifu, wale walevi wanapata mwelekeo wa maisha ya dunia na kesho mbele ya Mungu baada ya kufikiwa na kitu kinaitwa dini. Yaani huu ndio kweli, tutake tusitake, dini peke yake. Nafsi za watu zinaharibika kwa sababu watu hawataki kumjua Mungu. Watu wakimjua Mungu na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, hata polisi hawatakuwa na matatizo na raia yoyote. Polisi hawatoweza kushindwa wanazunguka na madifenda kwa sababu watu wamemjua Mungu. Juzi hapa nimeona kuna mtu amekatwa mapanga huko wapi huko. Nimeona juzi mkuu wa mkoa anazungumza. Kapigwa pigwa mapanga kabisa kwa sababu watu hawamjui Mungu. Hukumu ya matatizo hawezi kumhukumu kwenda kumuua mtu. Nafsi ya mwanadamu hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kuihujumu ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Unakwenda kuua mtu kwa sababu labda ya ardhi au ya migogoro, kwa sababu huna hofu ya Mungu. Kwa hiyo watu wanafanya maasi kwa sababu hawana hofu ya Mungu na hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio maana tunamwomba Mungu atupe viongozi wema. Atupe viongozi wema wenye fikra, wenye maarifa, wenye akili. Na vile vile ni tutamwombea dua ndugu yetu Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwemo na ras wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutawaombea dua na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu wao ndio wametupa vibali na ulinzi uko juu yao kwetu sisi kuwa pale. Lazima tukubali kwamba wametenda uadilifu, na mtu anapotenda jambo la uadilifu bila kufesi dini yake, lazima ukubali kwamba huyu bwana amefanya uadilifu. Achilia mbali dini yake, huyu bwana amefanya uadilifu. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimependa niseme hilo. Na jambo lingine, tutakuwa na dua kubwa vile vile baada ya kuiombea nchi, tutaombea ndugu zetu wa Omani. Nieleze nafasi kwa Waomani kwetu wana nafasi gani? Kwanza katika nchi duniani, Afrika nzima. Afrika nzima, sio Afrika Mashariki, Afrika nzima. Nchi ambayo ina Waarabu wengi wenye asili ya Omani ni Tanzania. Duniani, Afrika nzima, nchi ambayo ina Waarabu wengi wenye asili ya Omani ni Tanzania. Ndugu zetu wa Omani wamepata mafuriko, lakini alhamdulillah nchi yao ina uwezo, wameweza kusaidiana kwa uwezo wa juu kabisa. Nchi ile ilijengwa na hayati Sultani Qaboos, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na inshallah biidhnillah, nina uhakika Kabusi aliko hajutii maisha yake ya ufalme, anakula kuku, kwa sababu katika viongozi waliofanya uadilifu bila kudhulumu watu ni Sultani Qaboos. Na huyu sultani aliyopo sasa hivi Omani, naamini anaendeleza nyayo za Kabusi. Mungu atamfanyia kheri na atawafanyia wepesi ndugu zetu wa Omani. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimetembea nchi nzima hii Afrika Mashariki, nimetembea na duniani na Tanzania. Nasema kwa dhati, wala sio kwa kupaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Misikiti 90% ya Afrika hii Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, inapaka Burundi na Rwanda, wallahi billahi, inajengwa na Waarabu kutoka Omani. Inajengwa na Waarabu kutoka Omani. Hata Zanzibar kuna msikiti mkubwa nimesali juzi, umejengwa na serikali ya Omani, Sultan Qaboos unaitwa msikiti.
Hata kazi ya dawa, mihadhara hii tunayoendesha Tanzania, majority kubwa 90% wanaoweza kutusaidia kwa karibu kabisa ndugu zetu Waarabu kutoka Oman. Kwa hawa watu jamani, tuzungumze haki, tuseme ukweli. Ni lazima tuombee dua sana kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu azidi kuwapa zaidi. Nimekaa Oman kidogo pale Mabera, nimekwenda Salala. Ni watu wapole sana, wakilimu sana, walinikirimu sana, wapole sana. Ni watu wanaopenda wageni, wanapenda watu, wacheshi sana. Kwa hawa watu ni watu wanaofanya kazi ya Mungu. Mtu anapofanya kazi ya Mungu, mwombeni dua ili Mungu azidi kumpa uhai wenye afya njema. Kwa tuombea dua ndugu zetu wa Omani walioko Omani na nje ya Omani, ili Mungu awazidishie maisha mazuri yenye faraja, wenye maradhi Mungu aondolee maradhi, wenye dhiki ya chochote Mungu aondoshe dhiki, waweze kusimama wahudumie Uislamu. Na tutamwombea dua mufti wetu wa Tanzania Sheikh Zuberi. Tutamwombea dua, nilimwona kwa kwenye ziara mkoani Tabora na Shinyanga kama sikosei. Tutamwombea dua kubwa, Mwenyezi Mungu amwondolee maradhi, ampe afya njema, amzidishe kumjengea ukaribu sana na Waislamu, ashuke mpaka chini, awasaidie Waislamu, awape miongozo mema na kuwaunganisha Waislamu wawe kitu kimoja. Tuache faraka, hazina msaada wowote katika maisha ya dunia. Tupiganie akhera, duniani tumechuma sana. Narejea tena, mahitaji yetu ni hayo tumeeleza. Kama kuna Muislamu anahitaji kusaidia, basi inshallah na asaidie. Naomba sasa tusome aya mbili ili nimwachie Sheikh Mbogo aweze kumalizia maneno machache na aombe dua. Hii dua ni kwa ajili ya kuiombea serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa wilaya, na kuombea Waislamu wote na kuweza kuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na sisi wahubiri. Nisomee Qur'ani sura ya 3 aya 104.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani sura ya 3 104.
Ndiyo?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Ndiyo. Ndiyo?
nisome katika tafsiri tu, inasema na wepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri
Ndiyo? Mungu anasema wawepo watu katika nyinyi Waislamu watiao kazi yao kubwa wawe wanalingania kheri. Kheri, sisi hatulinganii shari. Mungu anasema watu hao wakiwepo kazi yao kubwa walinganie kheri. Ndio sisi kina Mwaipopo tumejitoa huluju fi sabilillah, tulinganie kheri. Endelea.
Uislamu, na wanaamrisha mema
Na kazi yao hao watu waamrishe mema, tunaamrisha mema. Hatuendi kumamrisha mtu afute bangi au anywe pombe. Tunakwenda kuambia watu Mungu anataka na mtume anataka. Sasa wewe ukapata bahati ukasaidia mambo kama haya, wallahi jaza yako itakutoka kwa Mungu.
na wakakataza maovu,
Na kazi yetu kubwa tu tunakataza mambo mabaya. Endelea.
na hao ndio watakaotengenekewa.
Na ukifanya hivyo tu, basi Mungu anasema wewe utatengenekewa, huwezi kuharibikiwa. Yaani ukifanya kazi ya kuamrisha mema, kukataza mabaya, Mungu anasema wewe utafanikiwa, huwezi kuharibikiwa. Sasa unataka uache hayo mambo uharibikiwe? Kwa ndio maana sisi Waislamu tunafanya kazi hiyo. Maliza Qur'ani hiyo sura ya 3 ya 110.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani sura ya 3 110. Mwenyezi Mungu anasema nyinyi ndiyo umma ulio bora kuliko umati zote zilizodhihirishwa.
Ndiyo. Mungu anasema sisi umma wa Muhammad. Unajua unaposema umma, watu wengi wanafikiri ni Waislamu tu. Hapa Mungu akisema umma, Wakristo ni umma, Waislamu umma, Wayahudi umma, Wapagani umma, watu wote ni umma wa Muhammad. Kama vile wakati wa nyuma watu wote walikuwa ni wafuasi. Mtawala ni nani? Magufuli.
Naam.
Ilikuwa ni wakati wa Magufuli.
Naam.
Kikwete wakati wa Kikwete.
Naam.
Sasa wakati wa Samia Suluhu Hassan, dunia ndio inajua ndio rais. Sasa ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema wote sisi umma wa Muhammad ni umma uliokuwa bora. Ndio maana unaona Mungu katupa akili kubwa katika umma wa manabii wote. Umma wa Muhammad Mungu kaupa akili kubwa na maarifa. Endelea.
Watu wa ulimwenguni mnaoamrisha yaliyo mema na mnakataza yaliyo maovu.
Unaona Mungu anavyosema, sababu tu ya kuwa sisi bora kubwa, tunaamrisha mema, tunakataza ya ambayo ni mabaya. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka nikwambie, duniani tunapita, akhera ndio makazi yetu ya milele. Tunakwenda kustarehe kesho akhera kwa wale watakaofanya mambo mema. Watakaofanya mambo mabaya, msiba wao unaanzia kaburini, kuna adhabu ya kabri, alafu siku ya kiyama kuna adhabu ya kiyama, alafu watu wanaingia jehanamu khalidina fiha abadan, maisha yao yote yanakuwa ni watu wa motoni. Kwa nini tuelekee huko ndugu yangu? Na nafasi ipo ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mkutano wetu, muhadhara wetu, kutakuwa na wahadhiri mbalimbali akiwemo Mr. Mbogo na wahadhiri wengine wakongwe.
Kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na mambo makubwa katika uwanja wa wazi. Kama ukachangia hili inshallah, Mungu akakujalia watu wakaingia katika dini ya Mungu, utakuwa umepata thawabu ngapi? Na mwisho niseme hapa tuko Sitemo, tuko Sitemo kwa ndugu yetu Muislamu hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huyu ni mzee mmoja wa Kisomali, ndio Sitemo hii haki yake ametupatia, tuko juu kabisa huku. Lengo kubwa ni kusema maneno ya Mungu. Tumshukuru sana mzee huyu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ampanulie biashara zake, amongezee riziki, amjalie kupata maisha mazuri duniani na kesho akhera, akapate zaidi ili azidi kutoa chance ya kuweza kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio mfano, wewe Muislamu na kidogo, angalia namna ya kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji tupate tunubali, tupate viti, tupate stage, gari zunguke, tuchape vipeperushi. Gharama yetu tumesema ni 8,500,000, hiyo ndio budget ya mkutano wetu. Kwa tunahitaji kwa kila Muislamu anayeweza kuchangia achangie. Hii ni harambee ambayo tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nambari yetu ya Voda na M-Pesa iko hapo. Vodacom ni 0756 36 19 06. Narudia Vodacom 0756 36 19 06. Hiyo ni Voda, utaiona hapo iko kwenye skrini yako ya simu. Na namba nyingine ambayo ni Tigo utaiona iko hapo kwenye simu, ambayo ni Tigo Pesa 0652 42 57 00. Narudia tena 0652 42 57 00. Chochote utakachotoa kwa Mungu utakikuta. Ukitoa kidogo kama mdudu chungu utakuta tu, ukitoa kikubwa utakikuta. Na huko ndiko kwenye marejeo yetu. Mimi nitawashukuru Waislamu wote watakaochangia na wale ambao hawakuchangia. Hili ni jambo la kheri la uwazi, ni jambo la dini. Mwaipopo tumejitoa na wahubiri wenzangu, lakini sitaki kuwa Mungu wa fadhila, nimwachie ndugu yangu hapa Kangu Mbogo na yeye aweze kuomba dua na kutoa mawili machache ambayo anahitaji kuyasema kwa ajili ya Mungu. Tafadhali Sheikh, karibu.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia katika vyombo hivi vya habari, ambavyo vyombo vikubwa ikiwemo Global, Dar Mpya ni vyombo vikubwa, pia hata channel yetu ambayo tunaitumia Sheikh Mwaipopo Online TV, kwamba mambo mengi ameyazungumza Sheikh Mwaipopo, lakini makusudio mazima kwamba tunaelekea katika muhadhara mkubwa wa kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya wazi. Lakini pia wapo viongozi ambao wamefanya jitihada mpaka tumepata hivi vibali vya kufanya mkutano katika viwanja vya wazi. Kwanza sisi hatuna cha kuwalipa, zaidi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anahitaji cheo basi Mwenyezi Mungu amjalie apate cheo, na yule ambaye ana mitihani labda anauguliwa, ana maradhi, Mwenyezi Mungu amponyeshe pia kwa hisani ambayo imefanyika. Uislamu kama Uislamu, dini ambayo imefundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 60 aya ya 8 kwamba Mwenyezi Mungu hajakukatazeni kuwafanyia wema hata wasiokuwa Waislamu maadamu hawapigani na nyinyi katika dini. Kwa hiyo kuna viongozi ambao japo si Waislamu lakini wengine wameonyesha kwamba wametuthamini na wameona mchango wa Uislamu katika nchi yetu. Kwa maana Uislamu pia umefundisha namna gani ya kuishi na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo pia tunawashukuru viongozi akiwemo mkuu wa mkoa kakaangu Amos Makalla pamoja na sister Madam Joketi ambaye pia ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao tumewaalika katika muhadhara huo ambao tumeukusudia kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 24. Ni kuanzia siku ya Jumapili inayokuja, maanake ni masiku machache mpaka Jumapili nyingine inayokuja. Pia watu wajue ya kwamba dunia hii sasa hivi imeshaisha, kwamba zaidi tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa kumuogopa. Tunaishi katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametupa mitihani. Kuna majanga, maradhi ya maambukizi ya korona. Mwenyezi Mungu tunamuomba siku zote atuepushie majanga hayo, na pia Mwenyezi Mungu ajalie pia viongozi ambao wamefanya jitihada ya kupatikana pia chanjo za korona. Pia tunashauri watu kwamba Twende tukachanje kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kujilinda kwa maana ya sababu mlinzi wa uhakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyafanye hayo tukitegemea Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo tahadhari katika Uislamu haijazuiwa, na ndio maana hata Muislamu unapoingia chooni kuna dua maalum unaomba, ni tahadhari ile. Kwa nini usiingie tu? Tunatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia, tunatanguliza wa kulia wakati wa kutoka. Pamoja na hayo pia zipo dua maalum ni kwa ajili ya tahadhari. Kwa hiyo kuingia katika hadhari ya kujikinga na maambukizi ya korona kupitia chanjo pia ni jambo la busara ambalo viongozi wameifanya. Pia Uislamu haujazuia hilo. Kwa hiyo tunashawishi pia watu ambao bado hawajachanja kinga ama chanjo hiyo pia waende wakachanje. Uislamu haujazuia hilo. Lakini kingine pia ndugu zangu, mambo mengi tutayazungumza katika muhadhara. Kama ndugu yangu alivyosema Sheikh Mwaipopo kwamba Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba katika Qur'ani ambayo tumeinukuu hapo katika fasili ya Kiswahili, Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba waite watu katika njia ya Mola wako, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, si kwa kuwatukania imani zao wala miungu yao. Kwa maana kwa jinsi hii kutukana, maana yake huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Kwa hiyo mtu ukimtukana hawezi kukuelewa. Kwa hiyo pia kuna lugha ambazo Mwenyezi Mungu amezihitaji tuzitumie katika kulinganiana na sio kumlazimisha mtu pia awe Muislamu. Kwa hiyo mtu ataingia katika Uislamu baada ya kuuelewa Uislamu na kuutambua Uislamu na kuelewa thamani ya Uislamu. Kwa hiyo baada ya hayo nimalize kwa dua, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya.
Endeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu. Yaani mwanadamu anapofanya makosa, Mungu anamtaka afanye haraka sana kufanya toba na msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Maghfira ya Mola wenu na pepo yake ambayo upana wake tu ni sawa na mbingu na ardhi,
Mungu anasema mkishafanya maghfira, anawatambulisha waja wema. Mwenyezi Mungu anasema upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu akuelezea urefu wa pepo, urefu ni yeye Mungu ndo anajua. Lakini Allah amesema upana wa mbingu wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Subhanallah. Endelea.
pepo iliyowekewa wamchao Mungu,
Mungu anasema hiyo pepo wamewekewa wanaomcha tu Mwenyezi Mungu. Sasa usije ukadanganya akili yako eti kwa kuwa wewe unasali tu ukajiita wewe ni mcha Mungu. Mungu anasema, utawasikiliza chini ya hii aya. Anasema hiyo pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi wamewekewa wacha Mungu peke yake. Wewe kama sio mcha Mungu shekhe, hii pepo haikuhusu. Ndugu zangu, sikilizeni maneno ya Mungu, yatazameni kwa yakini na utulivu, mtapata ukweli wa Uislamu. Endelea shekhe.
ambao hutoa katika hali ya wasaa
Mungu anasema hao wacha Mungu sifa yao ya kwanza wanatoa alichowapa Mungu wakati wana wasaa, yani wakati wana neema, wakati wako katika kheri, wakati wako katika mambo mazuri. Mwenyezi Mungu anasema sifa ya kwanza ya wacha Mungu, wao wanatoa.
na katika hali ya dhiki,
Ujiulize wewe Muislamu, umetoa vipi ukiwa na neema? Ukiambiwa kutoa Muislamu, unaona ni sehemu ya uadui kwako, na baadhi ya Waislamu wanahama mpaka misikiti. Endelea.
na katika hali ya dhiki,
Na katika hali ya dhiki, mtu akiwa na dhiki sana, huyo mcha Mungu, basi yeye na yeye vile vile anatoa, hata wakati wa dhiki yeye anatoa. Endelea.
na wazuiao ghadhabu na wanaosamehe watu
Sifa ya pili au ya tatu ya mcha Mungu, hawana ghadhabu. Ukiwagusa wao kalu salama, sisi ni watu wa amani. Hawana ghadhabu, hawana chuki, yani wao ni wapole kabisa, wachuki ovyo ovyo. Sifa ya nne, wanaziwia nini shekhe?
ghadhabu zao,
Wanaziwia ghadhabu zao. Sio watu wa kukurupuka kurupuka kudauti, la. Ehe.
na wanasamehe watu,
Hapa ndio pagumu Waislamu. Sifa yao ya nne, wao wanasamehe, wanakuwa wasamehevu. Ukiwafanyia jambo labda tumesamehe bwana, tunamwachia Mungu. Hii ndio sifa ya wacha Mungu. Mungu atutie katika nafasi hiyo, na inshallah na mimi nasema leo katika vyombo vya habari, niliyemkwaza, niliyemkosea anisamehe, na mimi nimesamehe, kwa sababu ndio Mungu anataka tuishi hivyo. Yeyote niliyemkwaza duniani basi anisamehe, na mimi niliyemkwaza naomba anisamehe, na yeye aliyenikwaza mimi ninasamehe.
Nataka nikutane na Mungu wangu kwa njia ya amani na salama. Sijui nitaondoka lini, sijui nitakufa lini, sijui maisha yangu yako wapi, sijui nitazikwa wapi. Lakini swala la kusamehe kwa mwanadamu anayetaka kuwa mcha Mungu ni jambo la lazima, sio jambo la hiari. Ni Mungu anatutaka tujifunze kusamehe, tujifunze kusamehe. Huu ndio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, nimeanza na maandiko haya kwa kusudio zima. Kuna baadhi ya watu wana roho za chuki, wameshajenga chuki katika nafsi zao, hawataki kusamehe, hawana tabia ya kudharau, hawana tabia ya nini. Ukiwaambia kwamba tuna mkutano sehemu fulani, anaanza kukuuliza mnakana kina nani? Mnakana kina nani? Ah, la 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 la. Ah, nyie ndio mmefilisika. Ah, mnakana wale watu wabaya. Kazi ya mitume ni kukana watu wabaya. Kazi ya mitume ilikuwa ni kwenda kwa watu wabaya. Hata Yesu anasema, Sheikh Mbogo, sikutumwa daktari.
Ila kuponya
Yesu anasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali waliojiwezi, yani wagonjwa, ndio wanahitaji daktari.
wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawajiwezi.
Daktari anayemzungumza hapa Yesu sio daktari wa kuchoma watu sindano. Daktari atakawapa tiba ya nini? Ya nyoyo. Sasa hii nafasi ni kubwa sana kwetu Waislamu. Mada yetu kubwa, kwa nini hili kundi limetengenezwa la Khidmati Dawati Islamia litakalokuwa katika uwanja wa Mbagala? Sheikh Mbogo, tusomee Qur'ani sura ya 16 aya 125. Sikilizeni maandiko haya watukufu wa Kiislamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo Sheikh.
Mwenyezi Mungu anasema, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima,
Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Maneno hayo anamwambia Muhammad Mwenyezi Mungu, na Muhammad katuachia sisi, mimi na wewe Waislamu. Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako. Kwanza, jambo la kwanza Mungu amesema kwa hekima. Sasa wewe kama hutaki kukaa na Wakristo, au Wakristo watakuwa Waislamu lini? Kama umejenga chuki tu ya kuwachukia Wakristo, kuwadhalilisha Wakristo, kuwatukana Wakristo, kuwaona wafai Wakristo, au Wakristo watasilimu vipi sasa? Kama umetanguliza uadui tu na Wakristo, watasilimu vipi? Mungu anasema tukae nao Wakristo, tukae nao watu. Wakristo ni watu, tuwaite watu, lakini jambo la kwanza Mungu anataka tuwe na hekima. Tukikosa hekima hatuwezi kutangaza dini. Kila siku tutabaki migogoro na watu, kufukuzana mabarabarani, kupigana mabomu ya machozi. Na wallahi Waislamu hata katika siasa, mnaona dunia inabadilika. Siasa za miaka 20 iliyopita sio siasa hizi zilizopo sasa hivi. Zamani tulikuwa na siasa za kijahilia, kila siku mikutano mabomu ya machozi, kila siku mikutano risasi zinalindima. Sasa hivi watu wamebadilika. Mtu anataka atoke nyumbani, amevaa kanzu na kilemba kapendeza, kavaa suti na tai yake kapendeza, anakwenda ofisini, anarudi nyumbani kupumzika na watoto. Mambo ya kupigana mabomu ya machozi yamepitwa na wakati, mambo ya kusukumana yamepitwa na wakati. Hata wanasiasa wanaanza kuwa wastaarabu. Itakuwa sisi watu wa dini tusiotaka ufalme wa dunia, tunahitaji ufalme wa Mungu. Haya, tukae tunakimbizana na watu ya nini? Tukae tunatukana watu kwa sababu gani? Endelea mwalimu.
kwa hikima na mawaidha mema,
Mungu anasema tuwaite watu, tukae nao, tufanye, tuwazungumzie mawaidha mazuri kwa hekima na mawaidha mema. Endelea.
na ujadiliana nao kwa namna iliyo bora,
Tujadiliane na hao watu ambao ni Wakristo kwa namna iliyokuwa bora kabisa, iliyokuwa bora. Mkristo akija mezani, karibu ndugu yangu, habari yako, hata maji mpe, ikiwezekana juisi mpe, ongea naye kwa maneno mazuri kabisa Mkristo. Endelea.
sio kwa kuwatukana wao wala kutukana dini yao.
Angalieni maneno hayo Waislamu wenzangu. Mungu anasema usiwatukane wao Wakristo. We kafiri, we mshenzi, huna adabu. Mungu amekataza, wallahi, usiwatukane Wakristo wala usitukane Mungu wa Wakristo. Mungu amekataza. Ukifanya hivyo, hayo ni ya kwako wewe, sio ya Mungu. Endelea.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Mungu anasema kwa njia hii ukilazimisha, huwezi kumvuta mtu. Utamsilimishaje mtu unamtukana? Unamtukana yeye, unamtukania dini yake, unamtukania baba yake, unamtukania Mungu wake, utamsilimisha vipi? Unafanya mpango wa kumuua, utasilimisha vipi? Atasilimu vipi? Atakaa mbali na wewe. Maliza mwalimu.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea na anayemjua katika njia yake,
Mungu anasema yeye Mungu tu ndiye anayemjua aliyepotea na anayemjua katika njia yake
na ndiye anayemjua walioongoka.
na anamjua Mungu aliyeongoka. Kwa nasaba ya aya hii kwanza, tumelazimika sisi kama Waislamu kufanya muhadhara huu ili kuwaita watu, sio Waislamu. Mungu hapa kusema waite Waislamu, waite watu. Kwa sisi tunawaita watu.
Tufanye nao mjadala, tuzungumze nao maneno mazuri yenye hekima, yasiyokuwa na chokochoko wala umwagikaji wa damu wala mapambano. Hili la kwanza ndio linatufanya tuwaite watu tufanye nao mjadala. Kwa Waislamu wote wote, wake kwa waume, tufike siku ya Jumapili saa 8 mchana mpaka saa 12 pale Mbagala Zakhem, uwanja wa wazi wa mpira. Jambo la tatu, ni shukuru serikali yangu. Hapa ndio watu wanisikilize kwa makini. Naishukuru serikali kwa sababu ule uwanja tunaenda kufanyia mkutano sio uwanja wa Waislamu wala Wakristo. Ni uwanja wa manispaa, ni uwanja wa serikali. Serikali imetupa kibali, nimekwenda mimi mwenyewe kwa mguu wangu. Kwa kwanza kwa afisa mtendaji wa kata, nimeenda kwa afisa mtendaji wa mtaa, tumetoka hapo tumeenda kwa mkuu wa wilaya, tumekwenda kwa OCD, ofisa polisi wa wilaya. Hawa wote wametupokea wallahi bila bugudha, bila vurugu yoyote, wakatupa kibali na wakatuambia kafanyeni kazi ya Mungu, wakijua wao kama wafanyakazi wa serikali, watendaji wa serikali, walinzi wa amani wa wilaya, wanajua kwamba anayesema anatangaza dini anakwenda kutangaza amani, haendi kutangaza shari. Kwa hiyo amani ndio sehemu hata ya sera ya serikali yetu inasema watu tuwaombe amani. Amani inaposimama, watu watafanya biashara, watu watafanya mambo yao, watu watafanya kila linaloweza kumfikia maishani mwake. Kwa hiyo wametupa kibali. Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, na tutamfanyia dua kubwa sana katika mkutano wetu. Na nimpongeze kuchukua nafasi hii kwa maneno aliyosema juzi, kama sikosei juzi au jana. Mama amesema yeye ni Mzanzibari. Yeye ni Mzanzibari. Hana ukabila. Haangalii Mzanzibari, haangalii Mbara, haangalii Mnyakyusa, wala Mzalamu wala Mungoni. Haangalii Mkristo wala Muislamu, kwa sababu serikali anayoiendesha haina dini. Na Tanzania haikuwekwa katika misingi ya udini. Maneno haya Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi nakushukuru sana, umeonesha ukomevu wa kisiasa na uwezo mkubwa sana wa kuongoza nchi. Kwanza sifa ya udini, ukisikia mtu ana udini, huyo ni mtu mbaya wa kuogopa kama ugonjwa wa ukoma. Kwa sababu kazi ya udini, Sheikh Mbogo, ina maana ni kutengeneza dhuluma. Ndio tafsiri ya neno udini.
Haina uadilifu.
Au sio sheikh wangu?
Naam.
Haina uadilifu. Ndio maana tafsiri ya neno udini. Yaani wewe ukimwona mtu yoyote ana element za udini, mkimbie kama ugonjwa wa ukoma. Usifurahie hata kama akiwa Muislamu mwenzako, hata akiwa Mkristo mwenzako, usikubali kukaa na mtu mwenye element za udini. Tafsiri neno udini ina maana mimi Muislamu ndio nina haki ya kupata kila kinachostahili kizuri kuliko asiyekuwa Muislamu. Ndio maana ya udini. Akija Bwana Mbogo Muislamu mwenzangu, akija na John, hata kama John anastahili kupata nafasi hii, Mbogo hastahili kwa sababu ni Muislamu kavaa kilemba, basi namwambia Bwana Mbogo kalia kiti hiki, wewe John ondoka. Wakati najua Mbogo hana nafasi, hana uwezo wa kulifanya hili, lakini kwa sababu ni Muislamu mwenzangu namwambia kalia meza hiyo. Hiyo ni dhambi mbaya sana, huwezi kupata maendeleo katika nchi. Dhambi ya udini, hata kama anakuja Mkristo kwa Mkristo mwenzi wake, maadamu tu hana uwezo eti kwa sababu ni Mkristo mwenzake mtawala, basi ataitaka nafasi ile. Mambo ya namna hayawezi kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana sana sana. Umeonesha sura nzuri sana sana na ukomavu mkubwa wa kisiasa. Ni mama, haki yako tunakupa mama yetu. Umeonesha ukomavu wa kisiasa. Na ninatoa ahadi kwa Watanzania wote, Waislamu kwa Wakristo, viongozi wa dini, binafsi mimi Mwaipopo na ndugu yangu Mbogo na wahubiri wengine wanaojitambua, wanaojua maslahi ya nchi na madhara ya udini na ukabila. Mama, tutakuombea dua ndani ya mkutano wetu, na iko siku inshallah nitafanya mpango. Tunakuomba mama ufanye mkakati wowote ukutane na wahubiri wa Kiislamu, ikiwezekana tukualike kwenye makongamano yetu ya Kiislamu, uje utoe neno mbele yetu na tukupe shukrani ili upokee shukrani zetu. Lakini awali ya yote, katika mkutano wetu tutafanya dua kubwa kukuombea Mungu akupe maarifa zaidi, akupe hekima zaidi, akupe busara zaidi, akupe afya zaidi, wewe na makamu wako wa rais, wewe na waziri wako mkuu, wewe na wakuu wako wa mikoa, wewe na wakuu wako wa wilaya, wewe na baraza lako lote la mawaziri. Kwa sababu kama nchi itaingia pabaya, hatupati nafasi ya kukata kama hapa tukaeleza mambo ya dini kama hivi. Lazima tukubali hilo.
Naam.
Jambo lingine tutamwalika, tumeshakubaliana leo tumeipeleka mkuu wetu wa wilaya ya Kinondo, ya wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate, tumempa mwaliko huu na amekiri atakuwepo, na tunamwombea dua mama yetu huyu, na yeye mkuu wa wilaya mheshimiwa ni mteuzi wa rais, lazima tumheshimu bila kuangalia umri wake wala jinsia yake, ni kiongozi katika wilaya yake, mkutano unafanyika wilayani kwake. Tumemwita aje aone siku ya Jumapili ya kufunga, atakuja afunge mkutano huu, aone na asikilize maneno ya Mungu, aone namna gani Waislamu wanaambiwa wanavunja amani, wanatukana dini, wanadhalilisha watu. Aje aone maneno ya Mungu yanavyozungumzwa mbele ya Waislamu na mbele wasiokuwa Waislamu. Huu ni ukweli, ukweli wa dhati. Kwa mgeni wetu rasmi atakuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Lingine, jambo lingine, kuna watu wanafikiri maisha au urais au ufalme anapewa mtu kwa sababu ya dini. Anapewa shekhe mtu kwa sababu ya nini? Ya dini. Kitu ambacho si kweli wala sio sahihi. Naomba Waislamu wale Waislamu wakaisome Qur'ani sura 25 aya ya 28. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio umpa ufalme amtakaye, yeye ndio mnyima ufalme amtakaye. Mungu hatoi mamlaka kwa ajili ya dini ya mtu wala jinsia ya mtu wala uchamungu wa mtu. Mungu anampa yoyote anayemtaka, anampa. Mungu kamtaka Mama Samia kampa, kamtaka John Magufuli kampa, akamtaka Lejee kwake kamchukua, alimtaka Mkapa akampa, alimtaka Jakaya akampa, alimtaka nani akampa. Kinachotakiwa mtu anapopata ufalme afanye hekima, afanye uadilifu, awe na nini? Na busara. Na tunashukuru nchi yetu haijapata kupata viongozi waluwalu, inapata viongozi wote wenye busara, wenye hekima, wenye maarifa, na haya ndiyo tunayoyataka katika nchi yetu. Sasa niseme kwamba katika muhadhara huo utakuwa na maelekezo mengi ya kidini, hatutakuwa na maelekezo ya kisiasa. Lakini jambo lingine kwa kuhitimisha, kwa kwenda kwa haraka, muda wetu nakimbia. Katika mkutano wetu tutakuwa na vitu vifuatavyo. Tuna mahitaji, tukubali tusikubali, tutake tusitake, tukubali tusikubali. Hakuna dini inaweza ikaenda bila michango, bila sadaka. Na kazi kubwa ya sadaka, ni kuondoa tatizo husika katika dini husika. Hili ndio kazi kubwa ya sadaka, kuondoa tatizo husika katika dini husika. Kwa tunawataka Waislamu wale wadau wetu wenye yakini na mapenzi mema mbele ya Mungu na mbele ya taifa hili na mbele ya dini ya Mungu, wanaojua kwamba maisha yote ni kubahatisha, kufa ni lazima. Lazima tuweke akaunti bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuweke akaunti nzuri kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watatujalia mambo haya yafuatayo. Tunahitaji kwanza tunubali 20 pale uwanjani, zizungushwe uwanja wote. Ni kongamano kubwa sana la kihistoria, alijawahi kutokea. Tunubali 20 tunazitaka. Tunubali 20, kwa kila tunubali moja ni shilingi 30,000 moja kulikodi kwa siku moja. Kwa hiyo tunubali 10 ni shilingi 300,000. Tunubali 20 ni shilingi 600,000. Nataka niuanishe mambo yote. Uislamu ni dini ya uwazi na ukweli. Tunubali 20 ni shilingi 600,000 kwa siku moja. Ni shilingi 600,000 kwa siku moja, tunubali 20. Kwa sababu tunaweka haya wazi, kuna watu wanafikiri kuwa kwako umaskini ndio kukufanya usitangaze dini. Dini tunatangaza. Na wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, jambo hili kama ni la haki, linakwenda kujenga imani za watu na nyoyo za watu, sio kutukana dini za watu, kudhalilisha watu, kuvunja heshima za watu, kumtangaza Mungu, watu wamjue Mungu. Na hapa kwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, wako waja Mwenyezi Mungu atawagusa, watasaidia hili jambo na litakwenda. Kwa sababu mkuu wa wilaya ametupokea vizuri hapa kwa na uzito, OCD katupokea vizuri hapa kwa na uzito, afisa mtendaji wa kata katupokea vizuri hapa kwa na uzito. Na ninawaahidi hawa wote waliosimamia jambo hili, mkuu wa wilaya, OCD wa polisi, afisa mtendaji wa kata, haipiti miaka miwili mnapanda vyeo. Wallahi na hapa Mungu hawezi kuwasahau watu wanaotenda mema na uadilifu. Narudia tena, mkuu wa wilaya ya Temeke, OCD wa polisi wa kituo cha Matunubali, mtu wa tatu afisa mtendaji wa kata, Na kuapieni kwa dini ya Mungu, haupiti mwaka mtakuwa mmepanda vyeo, mmekuwa ofisa wakubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Aliyekufikisheni hapo atakuondoni hapo, atakusogezeni mbele ili muendelee kufanya uadilifu kama mnaofanya hivi sasa. Tunahitaji tunubali kwa siku 6, kwa siku kuu, kwa siku 7 ni shilingi karibuni 400,000, 4,200,000, 4,200,000. Tunataka tupate viti vya kukaa, watu watakuwa ni wengi sana, viti 5,000. Tunahitajika tupate jukwaa, stage kubwa nzuri ya kisasa ambayo inakodishwa kwa siku moja ni shilingi 100,000, kwa siku 7 ni shilingi 700,000. Tunahitaji vyote hivyo. Tunahitaji matangazo ya gari kwa siku 4 izunguke gari na ambayo inaanza kesho. Tunahitaji vipeperushi vitakavyosambazwa. Jumla ya pesa yote, vifaa vyote vikipatikana ni shilingi milioni kwa vitu vyote vitakavyopatikana. Tunahitaji matangazo ya gari kwa siku 4. Unaona maana? Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanahitajika. Jumla ni shilingi 8,500,000. Shilingi 8,500,000 kukamilisha mkutano mkubwa huu wa kihistoria. Kwa wale waja wema wanaohitaji, namba zetu zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Unaweza ukatupigia kwa simu yetu ya mkononi ambayo tuzimi WhatsApp yetu, WhatsApp yetu iko wazi, hatufungi data 24 hours ulioko nje ya nchi, ndani ya nchi. Kama unaweza kuchangia tunubali, unaweza ukachangia stage peke yako, unaweza ukachangia matangazo, unaweza ukachangia chochote, viti, chochote utakachokitoa Mwenyezi Mungu anakijua, na kesho kwa Mungu utakikuta, usiwe na wasiwasi. Nambari yetu ya watu wa Vodacom ni 0756 36 19 06. Nairudia tena namba ya Vodacom 0756 36 19 06. Hiyo ni namba ya kwanza ya Vodacom, unaweza ukatupigia muda wowote utalipata, piga tu Sheikh Mwaipopo au Mr. Mbogo, utakuwa umetupata. Namba hiyo ya Tigo, hiyo ni Voda, unaweza ukatuma Voda, M-Pesa, duniani popote ulipo unaweza ukachangia mchango huu. Namba ya pili ni 0652 42 57 00. Hiyo ni Tigo. Unaweza ukaandika Tigo Pesa. Tigo Pesa. Ya kwanza ni M-Pesa, ya pili ni Tigo Pesa. Hizo zote hatuzimi data, ziko wazi muda wowote. Naweza nikairudia tena. 0652 42 57 00. Nirejee kusema kwamba dini Waislamu ndio kitu kinachoweza kumfanya mwanadamu akawa muungwana. Dini ndio inaweza kumbadilisha mtu, hata wale majambazi, wazinifu, wale walevi wanapata mwelekeo wa maisha ya dunia na kesho mbele ya Mungu baada ya kufikiwa na kitu kinaitwa dini. Yaani huu ndio kweli, tutake tusitake, dini peke yake. Nafsi za watu zinaharibika kwa sababu watu hawataki kumjua Mungu. Watu wakimjua Mungu na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, hata polisi hawatakuwa na matatizo na raia yoyote. Polisi hawatoweza kushindwa wanazunguka na madifenda kwa sababu watu wamemjua Mungu. Juzi hapa nimeona kuna mtu amekatwa mapanga huko wapi huko. Nimeona juzi mkuu wa mkoa anazungumza. Kapigwa pigwa mapanga kabisa kwa sababu watu hawamjui Mungu. Hukumu ya matatizo hawezi kumhukumu kwenda kumuua mtu. Nafsi ya mwanadamu hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kuihujumu ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Unakwenda kuua mtu kwa sababu labda ya ardhi au ya migogoro, kwa sababu huna hofu ya Mungu. Kwa hiyo watu wanafanya maasi kwa sababu hawana hofu ya Mungu na hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio maana tunamuomba Mungu atupe viongozi wema. Atupe viongozi wema wenye fikra, wenye maarifa, wenye akili. Na vile vile ni tutamwombea dua ndugu yetu Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwemo na RAS Wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tutawaombea dua na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu wao ndio wametupa vibali na ulinzi uko juu yao kwetu sisi kuwa pale. Lazima tukubali kwamba wametenda uadilifu, na mtu anapotenda jambo la uadilifu bila kufesi dini yake, lazima ukubali kwamba huyu bwana amefanya uadilifu. Achilia mbali dini yake, huyu bwana amefanya uadilifu. Kwa ndugu zangu Waislamu, nimependa niseme hilo. Na jambo lingine, tutakuwa na dua kubwa vile vile. Baada ya kuiombea nchi, tutaombea ndugu zetu wa Omani. Nieleze nafasi kwa Waomani kwetu wana nafasi gani? Kwanza, katika nchi duniani, Afrika nzima, Afrika nzima, sio Afrika Mashariki, Afrika nzima, nchi ambayo ina Waarabu wengi wenye asili ya Omani ni Tanzania. Duniani, Afrika nzima, nchi ambayo ina Waarabu wengi wenye asili ya Omani ni Tanzania. Ndugu zetu wa Omani wamepata mafuriko, lakini alhamdulillah nchi yao ina uwezo, wameweza kusaidiana kwa uwezo wa juu kabisa. Nchi ile ilijengwa na hayati Sultani Qaboos, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na inshallah biidhnillah, nina uhakika Kabusi aliko hajutii maisha yake ya ufalme, anakula kuku, kwa sababu ni katika viongozi waliofanya uadilifu bila kudhulumu watu ni Sultani Qaboos. Na huyu sultani aliyopo sasa hivi Omani, naamini anaendeleza nyayo za Kabusi. Mungu atamfanyia kheri na atawafanyia wepesi ndugu zetu wa Omani. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nimetembea nchi nzima hii Afrika Mashariki, nimetembea na duniani na Tanzania. Nasema kwa dhati, wala sio kwa kupaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Misikiti 90% ya Afrika hii Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, inapaka Burundi na Rwanda, wallahi billahi, inajengwa na Waarabu kutoka Omani. Inajengwa na Waarabu kutoka Omani. Hata Zanzibar kuna msikiti mkubwa nimesali juzi, umejengwa na serikali ya Omani, Sultan Qaboos unaitwa msikiti. Hata kazi ya dawa, mihadhara hii tunayoendesha Tanzania, majority kubwa 90% wanaoweza kutusaidia kwa karibu kabisa ndugu zetu Waarabu kutoka Omani. Kwa hawa watu jamani, tuzungumze haki, tuseme ukweli. Ni lazima tuombee dua sana kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu azidi kuwapa zaidi. Nimekaa Omani kidogo pale Mabera, nimekwenda Salala. Ni watu wapole sana, wakilimu sana, walinikirimu sana, wapole sana. Ni watu wanaopenda wageni, wanapenda watu, wacheshi sana. Kwa hawa watu ni watu wanaofanya kazi ya Mungu. Mtu anapofanya kazi ya Mungu, mwombeni dua ili Mungu azidi kumpa uhai wenye afya njema. Kwa tutaombea dua ndugu zetu wa Omani walioko Omani na nje ya Omani, ili Mungu awazidishie maisha mazuri yenye faraja, wenye maradhi Mungu aondolee maradhi, wenye dhiki ya chochote Mungu aondoshe dhiki, waweze kusimama wahudumie Uislamu. Na tutamwombea dua mufti wetu wa Tanzania Sheikh Zuberi. Tutamwombea dua, nilimuona kwa kwenye ziara mkoani Tabora na Shinyanga kama sikosei. Tutamwombea dua kubwa, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, ampe afya njema, amzidishe kumjengea ukaribu sana na Waislamu, ashuke paka chini awasaidie Waislamu, awape miongozo mema na kuwaunganisha Waislamu wawe kitu kimoja. Tuache faraka, hazina msaada wowote katika maisha ya dunia. Tupiganie akhera, duniani tumechuma sana. Narejea tena, mahitaji yetu ni hayo tumeeleza. Kama kuna Muislamu anahitaji kusaidia, basi inshallah na asaidie. Naomba sasa tusome aya mbili ili nimwachie Sheikh Mbogo aweze kumalizia maneno machache na aombe dua. Hii dua ni kwa ajili ya kuiombea serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa wilaya, na kuombea Waislamu wote na kuweza kuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na sisi wahubiri. Nisomee Qur'ani sura ya 3 aya 104.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani sura ya 3 aya 104.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Ndiyo. Ndiyo.
nisome katika tafsiri tu, inasema na wawepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri Uislamu,
Ndiyo. Mungu anasema wawepo watu katika nyinyi Waislamu watiao kazi yao kubwa wawe wanalingania kheri. Kheri, sisi hatulinganii shari. Mungu anasema watu hao wakiwepo kazi yao kubwa walinganie kheri. Ndio sisi kina Mwaipopo tumejitoa huluju fi sabilillah, tulinganie kheri. Endelea.
Uislamu, na wanaamrisha mema
Na kazi yao hao watu waamrishe mema, tunaamrisha mema.
Hatuendi kumamrisha mtu avute bangi au anywe pombe. Tunakwenda kuambia watu Mungu anataka na mtume anataka. Sasa wewe ukapata bahati ukasaidia mambo kama haya, wallahi jaza yako utakuchukua Mungu.
Na wakakataza maovu,
Na kazi yetu kubwa tu tunakataza mambo mabaya. Endelea.
na hao ndio watakaotengenekewa.
Na ukifanya hivyo tu, basi Mungu anasema wewe utatengenekewa, huwezi kuharibikiwa. Yaani ukifanya kazi ya kuamrisha mema, kukataza mabaya, Mungu anasema wewe utafanikiwa, huwezi kuharibikiwa. Sasa unataka uache hayo mambo uharibikiwe? Kwa ndio maana sisi Waislamu tunafanya kazi hiyo. Maliza Qur'ani hiyo sura ya 3 ya 110.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani sura ya 3 ya 110. Mwenyezi Mungu anasema, nyinyi ndiyo umma ulio bora kuliko umati zote zilizodhihirishwa.
Ndiyo Mungu anasema sisi umma wa Muhammad. Unajua unaposema umma, watu wengine wanafikiri ni Waislamu tu. Hapa Mungu akisema umma, Wakristo ni umma, Waislamu umma, Wayahudi umma, Wapagani umma, watu wote ni umma wa Muhammad. Kama vile wakati wa nyuma watu wote walikuwa ni wafuasi. Mtawala ni nani? Magufuli.
Naam.
Ilikuwa ni wakati wa Magufuli.
Naam.
Kikwete wakati wa Kikwete.
Naam.
Sasa wakati wa Samia Suluhu Hassan, dunia ndio inajua ndio rais. Sasa ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anasema wote sisi umma wa Muhammad ni umma uliokuwa bora. Ndio maana unaona Mungu katupa akili kubwa katika umma wa manabii wote. Umma wa Muhammad Mungu kaupa akili kubwa na maarifa. Endelea.
Watu wa ulimwenguni mnaoamrisha yaliyo mema na mnakataza yaliyo maovu.
Unaona Mungu anavyosema, sababu tu ya kuwa sisi bora kubwa, tunaamrisha mema, tunakataza ya ambayo ni mabaya. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka nikwambie, duniani tunapita, akhera ndio makazi yetu ya milele. Tunakwenda kustarehe kesho akhera kwa wale watakaofanya mambo mema. Watakaofanya mambo mabaya, msiba wao unaanzia kaburini, kuna adhabu ya kabri, alafu siku ya kiyama kuna adhabu ya kiyama, alafu watu wanaingia jehanamu khalidina fiha abadan, maisha yao yote yanakuwa ni watu wa motoni. Kwa nini tuelekee huko ndugu yangu? Na nafasi ipo ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa mkutano wetu, muhadhara wetu, kutakuwa na wahadhiri mbalimbali akiwemo Mr. Mbogo na wahadhiri wengine wakongwe kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tutakuwa na mambo makubwa katika uwanja wa wazi. Kama ukachangia hili inshallah, Mungu akakujalia watu wakaingia katika dini ya Mungu, utakuwa umepata thawabu ngapi? Na mwisho niseme hapa tuko Sitemo, tuko Sitemo kwa ndugu yetu Muislamu hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huyu ni mzee mmoja wa Kisomali, ndio Sitemo hii haki yake ametupatia, tuko juu kabisa huku. Lengo kubwa ni kusema maneno ya Mungu. Tumshukuru sana mzee huyu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ampanulie biashara zake, amongezee riziki, amjalie kupata maisha mazuri duniani na kesho akhera, akapate zaidi ili azidi kutoa chance ya kuweza kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio mfano, wewe Muislamu na kidogo, angalia namna ya kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji tupate tunubali, tupate viti, tupate stage, gari zunguke, tuchape vipeperushi. Gharama yetu tumesema ni 8,500,000. Hiyo ndio budget ya mkutano wetu. Kwa tunahitaji kwa kila Muislamu anayeweza kuchangia achangie. Hii ni harambee ambayo tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nambari yetu ya Voda na M-Pesa iko hapo. Vodacom ni 0756 36 19 06. Narudia Vodacom 0756 36 19 06. Hiyo ni Voda, utaiona hapo iko kwenye skrini yako ya simu. Na namba nyingine ambayo ni Tigo utaiona iko hapo kwenye simu, ambayo ni Tigo Pesa 0652 42 57 00. Narudia tena 0652 42 57 00. Chochote utakachotoa kwa Mungu utakikuta. Ukitoa kidogo kama mdudu chungu utakuta tu. Ukitoa kikubwa utakikuta. Na huko ndiko kwenye marejeo yetu. Mimi nitawashukuru Waislamu wote watakaochangia na wale ambao hawakuchangia. Hili ni jambo la kheri, la uwazi, ni jambo la dini. Mwaipopo tumejitoa na wahubiri wenzangu. Lakini sitaki kuwa mwingi wa fadhila, nimwachie ndugu yangu hapa Kangu Mbogo na yeye aweze kuomba dua na kutoa mawili machache ambayo anahitaji kuyasema kwa ajili ya Mungu. Tafadhali Sheikh, karibu.
Naam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, Ambao mnafuatilia katika vyombo hivi vya habari, ambavyo vyombo vikubwa ikiwemo Global, Dar Mpya ni vyombo vikubwa, pia hata channel yetu ambayo tunaitumia Sheikh Mwaipopo Online TV, kwamba mambo mengi ameyazungumza Sheikh Mwaipopo, lakini makusudio mazima kwamba tunaelekea katika muhadhara mkubwa wa kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viwanja vya wazi. Lakini pia wapo viongozi ambao wamefanya jitihada mpaka tumepata hivi vibali vya kufanya mkutano katika viwanja vya wazi. Kwanza sisi hatuna cha kuwalipa, zaidi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye anahitaji cheo, basi Mwenyezi Mungu amjalie apate cheo. Na yule ambaye ana mitihani, labda anauguliwa, ana maradhi, Mwenyezi Mungu amponyeshe pia kwa hisani ambayo imefanyika. Uislamu kama Uislamu, dini ambayo imefundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 60 aya ya 8 kwamba Mwenyezi Mungu hajakukatazeni kuwafanyia wema hata wasiokuwa Waislamu maadamu hawapigani na nyinyi katika dini. Kwa hiyo kuna viongozi ambao japo si Waislamu lakini wengine wameonyesha kwamba wametuthamini na wameona mchango wa Uislamu katika nchi yetu. Kwa maana Uislamu pia umefundisha namna gani ya kuishi na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo pia tunawashukuru viongozi akiwemo mkuu wa mkoa kaka yangu Amos Makalla pamoja na sister Madam Joketi ambaye pia ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao tumewaalika katika muhadhara huo ambao tumeukusudia kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 24. Ni kuanzia siku ya Jumapili inayokuja, maana ni masiku machache mpaka Jumapili nyingine inayokuja. Pia watu wajue ya kwamba dunia hii sasa hivi imeshaisha, kwamba zaidi tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa kumuogopa. Tunaishi katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametupa mitihani. Kuna majanga, maradhi ya maambukizi ya korona. Mwenyezi Mungu tunamuomba siku zote atuepushie majanga hayo. Na pia Mwenyezi Mungu ajalie pia viongozi ambao wamefanya jitihada ya kupatikana pia chanjo za korona. Pia tunashauri watu kwamba twende tukachanje kwa ajili ya kujilinda, kwa ajili ya kujilinda kwa maana ya sababu mlinzi wa uhakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyafanye hayo tukitegemea Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo tahadhari katika Uislamu haijazuiwa, na ndio maana hata Muislamu unapoingia chooni kuna dua maalum unaomba, ni tahadhari ile. Kwa nini usiingie tu? Tunatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia, tunatanguliza wa kulia wakati wa kutoka. Pamoja na hayo pia zipo dua maalum ni kwa ajili ya tahadhari. Kwa hiyo kuingia katika hadhari ya kujikinga na maambukizi ya korona kupitia chanjo pia ni jambo la busara ambalo viongozi wameifanya. Pia Uislamu haujazuia hilo. Kwa hiyo tunashawishi pia watu ambao bado hawajachanja kinga ama chanjo hiyo pia waende wakachanje. Uislamu haujazuia hilo. Lakini kingine pia ndugu zangu, mambo mengi tutayazungumza katika muhadhara. Kama ndugu yangu alivyosema Sheikh Mwaipopo kwamba Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba katika Qur'ani ambayo tumeinukuu hapo katika fasili ya Kiswahili, Mwenyezi Mungu pale aliposema kwamba waite watu katika njia ya Mola wako, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, si kwa kuwatukania imani zao wala miungu yao. Kwa maana kwa jinsi hii kutukana maana yake huwezi kumvuta mtu kuingia katika imani yako. Kwa hiyo mtu ukimtukana hawezi kukuelewa. Kwa hiyo pia kuna lugha ambazo Mwenyezi Mungu amezihitaji tuzitumie katika kulinganiana na sio kumlazimisha mtu pia awe Muislamu. Kwa hiyo mtu ataingia katika Uislamu baada ya kuuelewa Uislamu na kuutambua Uislamu na kuelewa thamani ya Uislamu. Kwa hiyo baada ya hayo nimalize kwa dua, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'u mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairi innaka ala kulli shay'in qadir biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. E Mwenyezi Mungu tunakuomba, e Mola ambaye mwenye kuumiliki ufalme wote, wewe Mwenyezi Mungu ndiye uliyejalia mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa ndiyo kiongozi, ukawaacha wote ukamchukua Mama Samia akawa ni kiongozi ambayo ametangulizwa mbele. Mwenyezi Mungu tutamuombea kiongozi huu. Kwanza Mwenyezi Mungu ampe busara, ampe hikima. Mwenyezi Mungu amjalie kwanza asiogope chochote, amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asiogope chochote, amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amjalie awe na hekima na busara. Na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie wale wa viongozi wake wa karibu wa chini yake, kuanzia makamu wa rais, Waziri Mkuu na serikali yote nzima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awajalie hikima na busara katika kutuongoza jahazi hili la Watanzania bila ubaguzi. Awe ni mtu ambaye wawe viongozi wapole ambao wanasikiliza ushauri, na Mwenyezi Mungu pia ajalie wale washauri wawe washauri wazuri, wawaongoze pia katika kuwashauri mambo mema ili kusitokee majanga. Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga ya corona. Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali zinazotokea usiku na mchana. Pia Mwenyezi Mungu atujalie neema katika nchi yetu. Allahumma ja'alna fi hadha albalda hadha aminan mutmainna. Mwenyezi Mungu jalie katika mji wetu, katika nchi yetu iwe nchi ya amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya hata haya tunayoyafanya, hatuwezi kufanya mikutano ikiwa nchi yetu imechafuka. Mwenyezi Mungu pia tunakuomba jalia pia hata viongozi wa siasa wabadilike, waelewe kwamba hii nchi sasa hivi ama dunia imebadilika. Pia hata viongozi wa siasa wamuhofu Mwenyezi Mungu, waelewe kwamba haya ni maisha ya dunia, lakini kuna maisha ya baadaye. Nchi yetu haina dini, bimaana serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Wapo Waislamu, wapo sio kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu tujalie hekima na busara pia katika mkutano wetu ambao tunauendea uwe wa amani, na wale ambao watahudhuria Mwenyezi Mungu wape masikio wenye kusikia kwa umakini, waweze kuelewa Uislamu ni nini. Mwenyezi Mungu tuepushe na mabalaa ya vita katika nchi yetu, na pia katika nchi nyingine zinazoendelea. Kama kuna Waislamu wameshika bunduki kwa ajili ya kupigana kuuana, basi Mwenyezi Mungu jalia mioyo wa hao maadui pamoja na hao ambao wanashikiana silaha nzito, Mwenyezi Mungu washushe silaha zao ili wamhubiri Mwenyezi Mungu kwa mawaidha mazuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie nchi yetu iwe amani. Jalia pia uchumi wa nchi yetu ukue. Mwenyezi Mungu jalia pia hata ile miradi ambayo inaendeshwa na serikali yetu kumaliziwa tangu enzi za rais aliyeondoka Rais Magufuli, pia ile yote ambayo aliyafanya yaliyokuwa mazuri yaendelezwe na kiongozi wetu ambaye tunaye sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie hekima na amani. Pia atujalie Watanzania wote pamoja na usalama wa taifa wote. Mwenyezi Mungu waongoze waweze kuiongoza nchi hii katika mambo ya usalama. Mwenyezi Mungu ajalie kwa rehema na amani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nafikiri sasa tumeishia mwisho. Inshallah mkutano wetu kama tulivyosema utakuwa siku ya Jumapili. Jumapili kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 ni muhadhara mkubwa wa Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tunakaribishwa. Mada mbalimbali zitazungumzwa. Mada kubwa zitakuwa zikielezea utukufu wa Muhammad, itaelezea Uislamu, utatoa nafasi ya maswali, kutakuwa na nafasi ya majibu. Sheikh Mwaipopo nitakuwepo, Stambogo atakuwepo, wahubiri mbalimbali watakuwepo. Kwa usikose nafasi hii Muislamu kuipata. Na kwa wale wanaohitaji kupata kuchangia hivyo vifaa, watatupigia simu zetu, ziko hapo zinapatikana, na sisi tutapokea kile watakachoona kinafaa, inshallah tutakuwa tayari kupokea. Kwa kweli tunawashukuru sana Waislamu wa Tanzania, nje ya nchi, Marekani, Ulaya, duniani kote, kwa wale wanaotuangalia na wale wasiotucheka katika mitandao yetu ya kijamii. Tunawashukuru ndugu zetu Waislamu wa ndani ya nchi, na tunaombea Mungu viongozi wote wa dini, wahubiri wote wa dini Kenya, Tanzania, Uganda na Afrika nzima na Ulaya. Mwenyezi Mungu awajalie wasiokuwa Waislamu waione haki waifate, tuepukane na migogoro ya sisi kwa sisi. Mungu awape elimu nzuri watoto wetu, awape malezi mazuri vijana wetu, wamjue Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Tunaenda tayari mashehe.